What's good, SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. We got another guest, another person in the building, CheedMariooForyou kutoka KingsMusic. Ni aje mzee?
Poa sana, nakwaje bro?
Fresh, uko poa kabisa, eh?
Poa sana.
Last time tunakutana ilikuwa ni mwaka jana, mlikuja kundi zima la KingsMusic na nini, lakini leo umekuja peke yako kwa sababu una push project yako, sio?
Yeah, sure.
Mambo yanaendaje lakini?
Mambo poa sana.
2020 imeanzaje kwako?
Da, imeanza vizuri sana na pia vile vile watu wategemea mambo mazuri sana hii 2020, yeah.
Okay. Kipi kimebadilika kwa CheedMariooForyou tofauti na mwaka 2019 kuelekea 2020?
Kitu ambacho kimebadilika, watu wataona kuna vitu tofauti. Kwa mfano, wimbo ambao nimerelease leo ambao nimefanya na Marioo, ukisikiliza na ukisikiza nyimbo ambazo zimepita utasikia kuna tofauti kidogo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Mara ya kwanza mlikuwa mnafanya kazi kama kundi, lakini sasa hivi tunaona kwamba mnajaribu kupush mmoja mmoja.
Yeah.
Tumeona Kili amefanya project, kuna ile nyingine ameshirikishwa na Diva na nani.
Yeah.
Lakini sasa hivi wewe tena CheedMariooForyou umeshirikiana na Marioo.
Yeah.
Kwa nini? Kipi kimebadilika kwenye uongozi wa KingsMusic ambacho sasa hivi kimewafanya kila mtu aende peke yake peke yake na sio kama kundi?
Kwanza kitu ambacho natamani wa Tanzania na watu wengine wote East Africa kote wajue ni kwamba KingsMusic sio kundi.
Yeah.
KingsMusic ni record label.
Okay.
Kwa hivyo kitu ambacho kinafanyika ni kwamba tulikuwa tuliintroduciwa kama kundi. Unaona, yani tulitoka wote kwa pamoja, lakini this time inabidi kila mmoja atoke mwenyewe.
Okay.
Sasa ndo watu ndo watu waelewe maana ya hiyo record label.
Okay.
Yeah.
CheedMariooForyou, una talent ya kuproduce vile vile mbali na kuimba.
Yeah, sure.
Na kuna kipindi ulikuwa unafanya kazi kama producer wa Kings.
Yeah.
Bado unaendelea?
Kabisa, hilo huwezi kuacha kwa sababu muziki na yani uimbaji na kuproduce ni baba na mama, sijui niseme ni kitu kimoja niseme.
Okay. Okay. Sawa, tuzungumzie wimbo wako ambao umeutoa na Marioo.
Yeah.
Kwa nini Marioo na ili kujaje hii collab?
Mimi niko na posti teaser za Marioo sana, akitoa ngoma zake na msupport kama msanii mwenzangu.
Okay.
Pia Marioo ni mtu wangu wa karibu sana. Tangu yeye bado hajaweza kufika hatua ambazo amefika, wala mimi nilikuwa kipindi hiko bado sijatoka.
Yeah.
Marioo alikuwa anasoma comment, anapita kwangu. Yani ni kitu kikubwa sana. Ana issue zake nyingi za kufanya, lakini alipita kwangu akakuta kuna kilio cha watu, kwa nini CheedMariooForyou sifanyi na Marioo hivyo?
Okay.
Akanipigia simu mwenyewe, kwa nini tusiue mkubwa?
Okay.
Nikamwambia inabidi nimcheki Moko. Basi tukaweza kufanya kitu kama hiki. Kwa hivyo nimefanya kitu kuwaridhisha mashabiki zangu.
Okay.
Yani najaribu pia kushare na mashabiki zangu wanataka nini na vitu kama hivyo. Nikaona bora niwaletee leo muziki mzuri.
All right.
Yeah.
YouTube bado haijapanda.
Yeah. YouTube nafikiri wanashughulikia saizi.
Okay.
Itapanda muda sio.
Na nimeona tu baadhi ya vitiza na vitu vingine kama hivyo ambavyo tayari mshaanza kupost.
Yeah, sure. Yeah.
Nimeona Ali wewe mwenyewe vile vile umeposti.
Na pia watu wakae tayari kwa sababu video pia itapanda muda wote.
Kwa hivyo vinatoka kwa pamoja audio na video.
Vitu vyote vitatoka.
Kipi special ambacho CheedMariooForyou amekiweka kwenye hii project ukitofautisha na project zingine ambazo ameshawahi kufanya?
Kitu special mule kuna utashi wa maneno. Tumeweza kutengeneza combination na Marioo kwa sababu Marioo ni mwandishi mzuri sana.
Yeah.
Alafu pia ukirudi kwangu mimi watu hawajanizoea hivyo kama ni mwandishi mzuri sana, lakini watu ambao wako nyuma yangu kabisa wanajua kabisa kama mimi ni mwandishi mzuri sana.
Okay.
Kwa hivyo kilichotokea mule kuna ubunifu wa maneno, melodies pia, cutaways zile. Kwa mfano ukisikiza verse ya kwanza, verse ya pili na verse ya tatu, utaona kuna verse ya tatu ina cutaways hivi kama na rap hivi lakini naimba.
Yeah. Okay.
Yeah. Ukisikiza maneno labda anakwambia kama mapenzi yangu ni mtama, nakupa wote donoa.
Okay.
Umeona? Yaani ni mashairi fulani ambayo ya sio rahisi tu mtu mwingine atakwambia nakupenda nakupenda, lakini kuna vitu fulani unasema mimi nimekaa na fundi Marioo, hebu ngoja nifungue kwa namna hii ili nimuonyeshe kwamba tunaanza hivi, yani msingi wetu tunautengeneza hivi na vitu kama hivyo.
Kuna utundu fulani wa maneno umewekwa sana humo ndani. Okay. Okay. Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuja na wamepata nafasi ya kukubalika kwa muda mfupi sana. Kulikuwa kuna challenge gani? Kwa sababu najua kuna zile mnatakamiana kwenye wimbo. Kulikuwa kuna ugumu gani wa wewe kukutana na Marioo na studio, nataka kujua lile vibe la utengenezaji wa kazi ilikuwaje?
Marioo ni mtu ambaye tuliweza kuingia studio, lakini nakumbuka zamani tulikuwa tunaenda kwa, nilikuwa namtembelea Aba pia ni mshikaji wangu sana.
Yeah.
Nilikuwa nakutana naye. Kwa hivyo Marioo nilikuwa nakutana naye kwenye hizo situation za studio. Kwa hivyo haikuwa kitu fulani labda cha kuhofia au mtu ya hapana, kwa sababu tulikuwa tumeshazoea.
Okay. Special sana kwamba so hamjaionana na nini. Yeah.
Unajua msanii yote ambaye ana hustle na anataka kuyakaribia mafanikio, niseme lazima kuna baadhi ya watu ajichanganye nao.
Yeah. Okay.
Unaona, mimi nilikuwa naenda sana kwa Aba, kwa hivyo nilikuwa nakutana naye booth, story nini na vitu kama hivyo, unajua. Kwa hivyo tulivyokutana na tukasema tunakwenda kwa Moko kufanya kitu, haikuwa kitu fulani labda mtu fulani, siku ambayo mimi nilihofia na nilifanya kitu ambacho kama sikukiamini na mpaka leo kikawa kikubwa mtaani, ni Masozi.
Okay. Yeah. Masozi, yeah.
Masozi wakati niko booth, Alikiba ananiangalia nikiwa naimba. Kwa hiyo yani nikawa nafanya huku na vitu kibao, like siku relax. Yani Masozi ile sio yule, sio CheedMariooForyou.
Okay.
Yule sio CheedMariooForyou.
Kwa hiyo unajiona kabisa sio wewe pale.
Lakini yule sio CheedMariooForyou. Ningekuletea version ya kwanza ungenisikia mule.
Okay.
Ungetukana ile ambayo imetoka. Kwa hivyo
Na ulikataa Masozi by the way kipindi ambapo ilikuwa inatoka.
kwa sababu sio nyimbo ambayo nilikuwa naiamini kiukweli. Yani mimi nina tatizo moja, yani nikirekodi wimbo hapa natamani hapa hapa tu utoe.
Okay.
Lakini ukikaa kidogo ule inakuwa unanipa kitu fulani hivi, kwa sababu nakuwa na ngoma zingine ni za moto sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo najioneaga tabu kiukweli.
Okay.
Kwa hiyo Masozi sikuiaminigi.
Lakini mwisho wa siku ndio wimbo ambao umekuja kufanya vizuri zaidi.
Ya kiukweli iko hivyo. Na unajua unaweza ukawa una sikio fulani alafu kwa mashabiki likawa sikio lingine.
Okay. Alikiba aliposti studio za KingsMusic wiki kadhaa zimepita. Zishaanza kufanya kazi na je, project hii ambayo umefanya na Marioo umefanya kwa Aba mnasema, si ndio?
No, alifanya producer Moko.
Ah, Moko ndo kafanya. Studio zenu zishaanza kufanya kazi.
Studio zetu bwana zimekaribia kufanya kazi, yapo marekebisho, wanajaribu kurekebisha kidogo. Kuna wazungu wanarekebisha, maana studio yetu inatengenezwa na wazungu special.
Okay.
Yeah, soon itakuwa tayari.
Na okay. Wazungu ni ina maana sio wa Tanzania, wametoka nje.
Sio wa Tanzania.
Okay.
Ni watu gani sijui ni watu wa nchi gani, lakini ni wazungu.
Okay.
Sikufuatilia sana na watu wa nchi gani.
So kwa tafsiri hii kwamba KingsMusic itakuwa Records itakuwa ni studio kali pengine kuliko studios ambazo tumezoea kuziona.
Of course inatakiwa kuwa international studio.
Okay.
Yeah, ndio kitu ambacho kinafanyika.
Alright.
Yeah.
Safi. Sasa hivi mmetafutiwa managers kwa maana kwamba kila mtu ana manager wake, kwa wewe CheedMariooForyou pamoja na kina Kili Keituga, ama bado mnafanya kazi chini ya mwavuli wa uongozi ule ule wa KingsMusic?
Sisi viongozi wetu wote ni wamoja. Kinachotokea hatujatengenezewa bado au hatujatengeneza bado ile kwamba huyu atakuwa na kiongozi wake, huyu atakuwa na kiongozi wake. Sasa hii ni wakati ambao kama Keituga au Tommy atatoa wimbo, basi management itakaa chini na itamsupport wote, yani haijatengenezwa bado matabaka, huyu atasapotiwa na huyu.
Yeah. Okay. By the way, nilikuwepo siku ambapo Tommy Flavour anatambulishwa kwenye tamko la Alikiba.
Yeah.
Na Tommy amekuwa mshikaji wangu, tumeonana sana before hata hajaingia KingsMusic na nini.
Yeah.
So far ongezeko la Tommy Flavour kwenye KingsMusic kwenu nyie lilikuwaje? Changamoto na nini na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu naamini uwezo wake na kipi ambacho pengine amekiofa kwenu nyie mnakiona.
Kwanza kabisa naweza kusema kitu kimoja. Mi ndio mtu wa kwanza pale Kings ambaye niliwahi kumuona Tommy. Niliwahi kumuona Tommy kwenye session za Ommy Dimpoz. Always tunakuaga ukiwa na session ya Ommy Dimpoz, basi CheedMariooForyou uko wapi, nitakwenda na vitu kama hivyo.
Okay.
Unajua tunasimamia hivyo, tunashirikiana na vitu kama hivyo. Namsupport na kwenda, nikakutana na Tommy. Tommy akanitumia baadhi ya nyimbo zake. Mimi ndo nikawa mtu wa kwanza kuinspire pale watu nyumbani.
Okay.
Unajua hata mimi mwenyewe pale nilikwenda Kings, niliingia, kuna mtu alikuwa anapiga sana wimbo wangu pale, anafanya watu sasa ndo wanasema da, mbona jamaa, unajua zile. Kwa hivyo hata Tommy mimi kiukweli alinivutia sana.
Okay.
Tommy ni mwimbaji mkali sana bro.
Anajua sana, hilo liko wazi, yeah.
Yaani kama unasema unamfahamu, nadhani unanielewa ninachomaanisha.
Yeah.
Mimi ni mwimbaji mzuri sana, lakini nikikwambia mtu mkali ujue namaanisha.
Okay.
Kwa hiyo Tommy ni msanii mzuri na mkali sana. Kwa hivyo kuwepo Kings sisi tuna furaha kubwa sana, kwa sababu tunaamini kwamba Lebo yetu inakwenda kufanya revolution.
Okay. Changamoto ya kuwa chini ya mtu kama Alikiba ambaye tunafahamu ukubwa wake na nini, mashabiki, kuna pressure kubwa sana mitandaoni zinaendelea. Na kuna kipindi akaongelea maneno mwaka jana kwamba KingsMusic mnakaa kwa Ali na story kama hizo na nini. Hii pengine ilikuwa inawavunja moyo kiasi gani ama ilikuwa inaumiza kiasi gani? Na je, ni kweli kuna time mlikuwa mnakaa kwa Alikiba?
Kiukweli inaumiza, na mimi hapa binafsi sikuumia, lakini nikifikiria kwamba mimi na wazazi na ndugu, je, wanalichukuliaje lile swala?
Okay.
Lakini issue iko hivi, labda watu wamekosea kufikisha ujumbe. Kwa hiyo mimi niwaelekeze leo, niwafikishie ujumbe. Iko hivi, Alikiba ana nyumba nyingi, ana nyumba kadha ambazo hizo nyumba, kwa mfano nyumba ambayo mimi naishi, tunaishi watu wawili, na ni nyumba kubwa, inaweza ikaingia hata magari sijui mangapi.
Yeah. Okay.
Ni nyumba ambayo unaweza hata hapo kwenye ua ukatengeneza tena nyumba nyingine.
Okay.
Umeona? Hiyo nyumba, hizo nyumba wasanii wanaishi tofauti tofauti. Kinachotokea ni kwamba mfano mimi Tabata nimehamia. Mimi kwetu nilikuwa nakaa Kijichi huko Mbagala.
Mbagala.
Umeona? Alikiba mimi ndo akanihamisha kaja kukaa huko Tabata. Lakini sasa situation yangu ya mziki na maisha ya mziki, mwisho wa siku unajikuta hakuna sehemu ambayo unaweza kusema ngoja niende labda nikafanye hivi. Alafu mimi ukiangalia kari yangu siwezi kwenda tu labda mamipilani nini sijui wapi wapi wapi, hapana. Mimi ni studio labda. Sasa Alikiba ana nyumba yake ni kubwa tu ambayo tunakwenda pale, ambayo ina kila kitu. Unajua wenye kuangalia mpira wataangalia, wenye kufanya session studio, kuna home studio pale.
Yeah.
Kuna vifaa chukua Ujerumani, tunafanyaga, tunachojisikia kufanya tunafanya. Na ninaweza nikafanya pale pale mziki, nikaenda tu sehemu fulani wakaubrush tu, iko hivyo.
Okay.
Kwa hivyo watu wanatengeneza maswali mtaani kwamba wao wanakaa kwa Alikiba. No, kwa Alikiba tunakwenda kumtembelea Alikiba.
Okay.
Yaani kwa Alikiba ni kama nyumba kubwa. Unanielewa nikisema nyumba kubwa?
Yeah.
Ushawahi kuambiwa nenda kwa nani nyumba kubwa au kwa baba mkubwa huko?
Yani kama yeah.
Kuna nyumba fulani inakuaga kwenye familia ndio nyumba kubwa.
Kama empire yani, unaona?
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo Alikiba nyumba yake ni nyumba kubwa ambayo tunakwenda pale tunaenda kuchill nini na nini. Unajua hata wewe kuna washikaji ambao wana maskani yao.
Yeah.
Unaona, lakini sisi hatukuifanya maskani kama wanavyofikiria wao.
Okay.
Unaona? Kwa hivyo ndio hivyo, mimi nimefafanua hilo kuwa kwa Alikiba tulikuwa hatukai kwake.
Okay.
Tunakaa kwenye nyumba zake, lakini mbali kabisa na kwake. Hata ukitaka kwenda lazima utumie usafiri, hasa ninapokaa mimi.
Na kwa hivyo unasema kwamba nyumba unayokaa wewe mnakaa wawili. Ina maana mmepewa nyumba kama KingsMusic, Alikiba akawapa nyumba yeye mwenyewe za kukaa.
Hazina mtu na hana shida ya kusema labda nipangishe wala nini, yani ni watu ambao na tunakaa tu wawili tu.
Okay. Okay.
Mimi nakaa na mtu mwingine, lakini wengine pia wanakaa sehemu zingine. Pale tunakutana kama maskani. Yeah.
Unafikiri ni kitu gani ambacho pengine kinatafsiriwa vibaya huku nje, kinazungumzwa kuhusu Ali, kuhusisha maisha yenu nyie kama KingsMusic? Unaona kabisa sio sahihi, watu wanakipotosha.
Unajua watu wakiamua kusema ya kwao, waache wayaseme, kwa sababu sisi ndo tunaujua ukweli. Kwa hivyo kuna watu wengine wapo kwa ajili ya kupotosha. Alafu kibongobongo, yani sio kila mtu yani anaweza akapenda maendeleo ya mtu, au kila mtu akawa anampenda labda CheedMariooForyou au nani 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 Alikiba sijui nani. Hapana.
Okay.
Kila mtu atakachojisikia tu yani kwenye roho yake, bwana huyu mimi ananikwaza, basi ndo ameamua kuwa vile.
Okay.
Hauwezi kumbadilisha. Kwa hivyo linalosemwa nje sio kweli. Sisi ndo tunaujua ukweli.
Okay.
Na ndio maana kama uligundua hatukuwa na pressure yoyote. Zaidi tulicheka sana. Mimi wazazi wangu wanajua niko sehemu salama na wanajua mimi nakaa wapi.
Okay.
Yeah, ilitengeneza maswali ile kwamba sometimes mara nyingi tunakuwa kwa hali, lakini nimekufafanulia hivyo kwamba watu hawana ile maskani ya kusema mimi nitaenda sehemu au na kitu changu afu pale home kwa bro kuna studio ngoja nikafanye hivi kidogo, lakini hakuna movement hivyo wala nini. Ali ni mtu ambaye alikuwa anaishi na familia yake nini fresh kila kitu.
Okay. Umetaja familia, nimekumbuka hapo manake zikaja story kwamba sababu vile vile ya Amina kuondoka ni kwa sababu nyie mlikuwa kama mnambana bana hivi, mnamnyima space.
Sasa hizo ni rumors tu. Umeona?
Yeah.
Amina ni mke wa Ali. Amina yuko kwao kikazi. Umeona? Lakini hizo ni rumors.
Okay.
Yeah, ni maneno tu ambayo yanazuka, lakini sio kama eti tulikuwa tunambana bana, ni uongo.
Mimi nambanaje Amina na kati ya mimi nakaa sehemu nyingine kabisa na anakokaa?
Yaani zile movement kwa maneno ambayo walikuwa wanazungumzwa, uwepo wenu pale design kama wanakosa ile privacy, unajua eh?
Hakuna kitu kama hicho, sio kweli.
Au sio? Sawa. Unataka kuniambia kwamba maisha yako Cheed, asilimia kubwa nyinyi ni muziki ndio umetawala kila siku, ndio maana mnapata time ya kukutana sana pamoja na nini?
Of course yes, kwa sababu kwanza mtu yoyote mwenye ukisikia huyu muziki kipaji, basi ujue vile vitu viko kwenye damu yake.
Okay.
Hata ataenda wapi, hata aende wapi, lakini yeye issue zake zinakuwa hizo tu. Umeona? Kwa hivyo sisi kukutana kwetu pale tumekutana watu wote ambao tunapenda sana muziki.
Okay.
Yeah.
Kitu gani Alikiba amekibadilisha kwa Cheed ambacho unakaa mwenyewe unajivunia unasema yes, Ali kaweza kunifanyia kitu fulani ambacho najiona nimekuwa tofauti kuliko ilivyokuwa zamani?
Alikiba ameweza kubadilisha maisha yangu kutoka na sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yani naweza kusema ananifunza vitu vingi sana. Ananifundisha vitu vingi sana. Kwanza Alikiba nikitaka kumzungumzia sijui nianzie wapi, kwa sababu Alikiba kanitoa chini sana mzee.
Yeah.
Mimi nilikuwa nishakata tamaa. Mimi nikikwambia nimeanza lini kuimba hautaamini. Yaani ina maana katika kuimba sio niliimba tu afu yani miaka yote hiyo nilikuwa na haso. 2003 hadi leo sio sehemu ndogo bro.
Okay.
Ni sehemu ndefu sana. Ni umri wa mtu, unaona? Kwa hiyo nikisema Alikiba kwake najivunia nini? Yaani Alikiba amenitoa sehemu ambayo sikutakiwa kuwepo yani. Au ingekuwa mtu mwingine angekuwa kashaita afu kashapotea zamani.
Okay.
Kwa hivyo unaweza Alikiba na nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Yeah.
Okay. Changamoto za game, kwa sababu sasa hivi speed imekuwa ni kubwa, wasanii ni wengi, na ili uweze kuwepo kwenye game at least uwe unatoa kazi, unasikika mara kwa mara. Hii speed ambayo tumeanza kuiona sasa hivi, kwa sababu nimeona mambo yamebadilika, na Ali mwenyewe kwenye interview moja alifanya Clouds nafikiri alishasema kwamba yeye mwenyewe mambo sasa hivi yatabadilika kutokana na uongozi ni mpya. Speed ya uongozi huu imekuwa ni tofauti pengine na ya mwanzo.
Yeah.
Hii na nyinyi itaendelea kwenu, kwa maana kwamba sasa hivi tumeona Cheed amekuja na project hii na Marioo. Speed hii itaendelea kwa mwaka 2010 na amini 2020.
Yeah. 2020 nasema tena mashabiki wategemea vitu vikubwa sana na vizuri.
Yeah.
Wametuzoea mwendo wetu wa kobe, lakini kiukweli mwaka huu tutawafurahisha sana, kwa sababu kwanza tulikaa chini tukatafakari kwamba watu wanataka nini.
Okay.
Unajua hakuna kitu kizuri kama ukishirikiana jambo lako na shabiki. Kwa hivyo mwaka huu mimi naweza kusema watu wategemee vitu vikubwa sana, na kiukweli hatuwezi kuangusha mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda unaweza kutuonyesha kidogo melodies kwa watu ambao hawajaisikiliza wimbo wa Cheed na Marioo. Mimi naamini sana katika uwezo wa Cheed kwa sababu amesha prove hilo kwenye masozi na kazi zingine nyingi sana.
Yeah, yeah.
And by the way, umezungumzia story yako ya kwamba umeasa muda mrefu. Alikiba ashai kuongea by the way, kwamba alikuwa anakufahamu wewe muda mrefu sana na anaelewa harakati zako ingawa hukupata nafasi ya kusikika.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
So nafikiri ni time nzuri hii na watu sasa hivi wanaelewa kile ambacho wamekuwa kikisotea kwa miaka. Yo, Cheed is in a building, you already know man. Let's go mwanangu, twenzetu.
Yeah. Yeah. Kama mapenzi yangu ni mtama, nakupa wote donoa. Kichwani umenikaa, hakuna wa kukutoa. Hadharani bila kuficha, hivi unanikomoa. Ya moto mahaba sio poa, kama tumefunga ndoa kweli. Baby, baby, feel me 'cause I feel you girl love me. Unajuaga vile I'm crazy, crazy for you, baby. Yeah. Siwezi wena kando, bali kando yako niko sawa. You they make me fall in love for you mama, for me papa. Ooh, you're special for you mama, for me papa. Kwa penzi lako for you baby, awe ni wange. Ah, yeah, yeah, yeah. Najua nakupenda na we unathamini, hapo sawa. Labda kimebakia nichenjigia, niache utoto.
Si unanitimizia, najisevia matandukoko mwenzako siwezi kudanda danda, hapo nalipaki mazima, sina ujanja, peke yako ndo upo kwenye mtima, na wewe ndo unanifa forever and ever, baby. Feel me 'cause I feel you got love me, unajuaga vile I'm crazy crazy for you, baby, yeah. Siwezi enda kando bali kando yako, yeah.
Yeah, you already know Cheed, Cheed, Cheed all the way kutoka KingsMusic.
Yeah.
Kama unafahamu wanapenda sana kupiga live.
Yeah.
By the way, hongereni sana kwa sababu ni vitu ambavyo mmekuwa mnavifanya. Sometimes mnaamua kwenda live Instagram.
Yeah, sure.
Mnapenda sana muziki wa live na ndio kitu ambacho dunia inataka sasa hivi.
Yeah.
Masuala ya playback yameshaanza kupitwa na wakati.
Yeah.
Hongera sana mzee.
Shukrani sana.
Hicho ndo kimefanyika kati yako na Marioo.
Yeah, na hii verse ambayo nimeimba hapa ya pili ndio verse ya Marioo. Na ndio verse ambayo naipenda sana.
Trust me, I'm sure huu wimbo utafanya vizuri pengine zaidi ya Masozi, kwa sababu nakumbuka Masozi bala lake unyama mliowekeza. Naamini uwezo wako, uwezo wa Marioo, nyote man, you guys are so talented.
Na.
Tunaamini vile vile kuna impact kubwa hii collab.
Yeah, shukrani sana.
Cha mwisho labda cha kumalizana na watu wako sasa hivi.
Yeah, cha mwisho naweza kusema watu waweze kutembelea YouTube yangu, waweze kusubscribe, na naweza kusema kwamba 2020 wategemee vitu vikubwa kutoka kwangu, pia kutoka kwa Kings, na niseme nawapenda sana.
Yeah.
Yeah.
Kenny mzee wa gita, unataka kusema chochote?
Da, mimi vidole ndo vinazungumzaga. Mimi siwezi kuzungumza ndugu yangu.
Au sio?
Alichozungumza Cheed ndo hicho, support kwa wingi, support na vitu kama hizo, kazi nyingi, mangoma mengi.
Yeah. Yeah.
Ni kwa ajili yao, si kazi yetu kutoa vitu bora.
Au sio?
Yeah, baba.
Bwana Cheed, anytime unafahamu milango iko wazi hapa kwa chochote kile wakati wowote.
Shukrani sana kiongozi. Shukrani sana.
Au sio?
Yeah.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Cheed kutoka KingsMusic. You already know, hope umeenjoy kupata interview, lakini vile vile umepata sound kidogo, muziki fulani vya live show ya bure au vipi? See you guys next time. Love you.
Shukrani sana.
Haya no mwanangu.
Metisha.
Noma na nusu.